Majina naitwa Kiraja Alden, ni mkurugenzi wa kampuni ya Spark inayoendesha maonyesho ya EAC Expo hapa Bukoba. Leo tuko kwenye siku yetu ya 9. Maandalizi yetu na matokeo ya maonyesho yanakwenda vizuri. Tunaamini tume perform zaidi ya kiwango tulichokitarajia. Pia tunawahakikishia wadau wetu hizi siku zilizobaki waendelee kufika kwenye viwanja hivi, waendelee kujionea mambo mazuri na makubwa yanakuja na yameandaliwa kwa ajili yao. Changamoto iliyojitokeza, tulipanga tunapoanza maonyesho wanyama hai wawe wamefika, lakini kwa sababu ya vibali vya serikali kuchelewa ambavyo vimepatikana siku ya jana, ndio maana siku hizi za mwanzo tumeshindwa kuwa nao, lakini kufika leo usiku wanyama wataingia.
Ya mtazamaji wa makala yetu, tunaendelea na maonyesho ambayo yanaendelea hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba. Mtazamaji, leo ni siku ya 9 tangu maonyesho haya yameanza na tunategemea kwenda mpaka siku tarehe 10 mwezi huu wa 7. Ni maonyesho mazuri ambayo yamechangamka sana. Kuna wageni wengi tumejipatia ndani ya bidhaa zetu za Nifo Products, lakini pia tumekutana na wengi ambao wameingia kwenye lile swala zima la kidonge chetu, lakini zaidi kuna mikanda ambayo inapunguza tumbo na inatibu miguu, kiuno, bega na vingine ndani yake. Niliyeko kwenye banda lake atatuambia majina yake, alafu yeye amefaidika nini kutoka kwenye banda letu la Nifo. Mambo dada?
Safi, habari
Habari nzuri, mzima. Nimeshakula dagaa zako, naona sasa zinaenda kuvimbia tumboni.
Wow, hongera. Dagaa wazuri, dagaa watamu, dagaa hawana mchanga kutoka Ziwa Victoria Mwanza.
Ni nani anakusaidia kutengeneza?
Natengeneza mwenyewe.
Jamani watu, dagaa zake ni tamu, ni tamu kweli kweli. Ndio tunakula na ugali every single day. Aha, hebu tuambie majina yako na wewe umeshiriki maonyesho kwa kuleta bidhaa gani?
Asante Daflora, naitwa Happiness Mabura. Jina langu la biashara Happy African Style, natokea Mwanza. Ni mwandaaji wa nguo za Kiafrika, nguo za vitenge, nguo za batiki, pia ni mtengenezaji wa dagaa, dagaa ya kukaanga.
Unayonaje haya maonyesho kwanza?
Maonyesho ni mazuri, kwanza kwa kuwepo hapa Bukoba kwa muda mrefu kidogo inachangia kwa wateja wetu kuja kuangalia na mwisho wa siku kuja kununua. Kwa hiyo maonyesho yako vizuri.
Hongera sana. Aha, kwenye banda letu tumeleta vitu vingi sana. Na katika banda letu wewe umefaidika na nini? Tumeleta vipodozi vya ngozi, tumeleta Miracle chai, tumeleta uji, tumeleta makorokoro mengi. Kwenye banda letu ni kipi ambacho kimekupa faida kwenye mwili wako?
Asante Daflora. Kwenye banda lenu nimepata faida nyingi. Kwanza nilikuwa nikiangalia kwenye mitandao naona kidonge ambacho ulikuwa unakipromote na kukitangaza. Nimekitumia na pia na wateja wengi nimeona wameweza kukitumia na wamenufaika sana na hicho kidonge. Vile vile nimeweza kutumia mkanda ambao nilikuwa najisikia maumivu kwenye goti. Mwisho wa siku ukawa umenifunga ule mkanda, najisikia vizuri, maumivu yale ndio kuwa nayo siyasikii tena. Na pia hata jana niliteguka kidole cha mguuni. Dawa iliyonichua ilinisaidia sana. Nashukuru sana.
Hiyo ni bidhaa, yani hiyo ni huduma inayotoka kwetu. Basi mtazamaji huyu alikuwa anachechemea hivi kidogo kidogo. Nikamwambia umekuaje na mguu umevimba? Basi nilichukua mkanda wetu wa magoti nikamfunga, jioni akawa mzima na mpaka sasa.
Niko sawa, niko vizuri na hata kiatu kirefu navaa.
Kwa hiyo leo nikufunge tena, sio?
Itakuwa vizuri.
Ulijisikiaje baada ya kufungwa?
Baada ya kufungua ule mkanda nilisikia maumivu kwa muda fulani, lakini baada ya hayo maumivu kukatika basi niko sawa.
Na ulipokuwa nao mwilini ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa nasikia kama joto, yani nilikuwa nasikia kama kuna kitu ambacho kinanichemsha mle ndani. Nafikiri ile mishipa ilikuwa inafanyiwa massage au ilikuwa inafanyiwa kitu fulani, siwezi elewa, lakini baada ya hapo nikawa niko sawa.
Asante sana, umemsikia. Aha, unapatikana na namba gani? Unajua watu wanapenda hizi nguo zako, yawezekana hawajui uko wapi. Mwanzo unapatikana wapi na namba zako za simu tafadhali?
Asante. Mwanza anapatikana Lumala, jirani na msikiti wa Takwa. Namba yangu ya simu 0767 27 08 25.
Karibuni mpate mavazi ya Kiafrika, karibuni mpate dagaa. Asante.
Wale mlioko Dar es Salaam nao nitizama, ukimpigia simu unapata dagaa, lakini unapata na nguo zako za Kiafrika. Kuna habiti mmoja yuko hapa. My dear, tumekula Idi, tumekula pilau, tumekula biriani, tumekula kuku, tumekula vyote. Lakini ni mtu anayefanya kazi kama za kwangu, lakini ana roho ya tofauti sana, kwa sababu nimekuwa nikikutana naye kwenye maonyesho kadha wa kadha, na ukweli kuna vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwake. Ni dada ambaye ni wa Kiislamu, napenda sana majuba yake anayovaa, na nimemwambia kuna siku na mimi nitapiga hivi kwa sababu nguo zake ziko tofauti. Halafu arudi. Mambo my dear dada.
Nzuri, kwema.
Asalamu alaikum
Waalaikum salam wabarakatu.
warahmatullahi. Naweza.
Uko vizuri?
Naweza. Naweza my dear. Kwanza Dasara, nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana.
Nami
Yaani una roho ya hivi. Yaani mara nyingi tumekuwa tukikutana tunafundishana tufanye nini tuweze kusogea, tufanye nini tusogee. Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kutoka kwako. Lakini niseme tu kwamba we ni mwanamke wa tofauti sana. Kwa sababu uliniambia kwamba ulikuwa unauza haya majuba, lakini ukawa unapeleka wenzio kwenda kuonyesha unaponunulia ili na wao waende wakanunue wapate faida. Kwa kweli hongera.
asante.
Hebu niambie kwa kikamili kamili majina yako.
Kwa majina naitwa Sala binti Kiarozi, lakini jina la kampuni naitwa Sala Natural Product.
Sala Natural Product. Product zake hazina mbambamba. Yeye anatumia kahawa, anatumia majani, lakini ana mafuta ya nazi ambayo ni mazuri kweli kweli. Mimi mtu akifanya kitu kizuri, mimi namkubali. Ana bidhaa nzuri, ana scrub ya mchele, ana scrub ya kahawa na nini kingine Dasara?
Na mafuta ya nywele Airfood.
Sema vyote.
Kuna mafuta ya nywele, kuna mafuta ya Airfood, kuna scrub ya mchele, scrub ya kahawa, sabuni ya mchele asali na manjano, sabuni ya asali, kahawa pamoja na mchele.
Hongera sana. Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Mwanza.
Oh, Mwanza wapi?
Kijereshi.
Huyu anaishi Kijereshi. Na hapa uwanjani unawafanyia nini watu? Wakija wanapata nini kwako direct?
Ukija hapa mtu akinunua bidhaa kwangu nafanyia scrub bure.
Bure.
Nitoa ofa.
Oh. Hongera sana.
Asante.
Dasara, nilikuja siku moja nikakukuta huwezi kusimama kunyanyukia juu hivi. Ulikuwa na tatizo gani na lilitatulikaje?
Da, nilikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo.
Ehe, ikawaje?
Na siku hiyo nilikuwa nimekula, kuna vitu nilikuwa nimekula, nafikiri vikawa vimeniletea tatizo.
Ehe. Ehe.
Na kweli nakumbuka walikutana na wewe katikati hapa, nikamwambia tumbo linauma, akasema njoo, ukanivuta mkono.
Ehe.
Ukaniambia njoo nunua maji hapo, nikanunua maji, ukanikorogea. Yaani kama vile nilikuwa kama siara vile. Kaambia kunywa, nikanywa wewe pale pale, nikaanza kubeua.
Ehe.
Baada ya masaa kadhaa kama matano, nikasema huyu dada mchawi.
Jinsi ambavyo vidonda vilipoa.
Yaani ilipoa kabisa, nikawa vizuri, na kesho yake tena ukaniongezea, alafu hujaniongezea dozi.
Ujeje mwenyewe kuchukua?
Tunakuwa busy hapo uwanjani. Kwa kweli nashukuru Mungu niliendelea vizuri. Huwezi amini jana nimekula dagaa. Muulize nani hapa.
Na ulikuwa hauli dagaa.
Kwa sili dagaa mimi. Kwa sili dagaa, nilikuwa sili marage, nilikuwa sili pilau.
Basi inabidi nikufungashie.
Jana wallahi nimekula dagaa. Tena nakula dagaa hapo naenda sijui itakuwaje. Mpaka asubuhi nimeamka niko vizuri, nakushukuru. Yaani wewe mchawi.
Miracle Chai ndio wachawi, sio mimi. Bidhaa yangu ndio ina uchawi ndani yake.
Alhamdulillah, najua anayetibu ni Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu. Kwa hiyo kupitia sababu ya miti yako imenisaidia, kwa sababu anayetibu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Uambie namba zako za simu, umetaja scrub ya mchele, sijui nini nini. Uambie namba yako. Yawezekana kuna watu ambao wanavihitaji na wako mbali.
Na namba yangu ya simu ni 0753 440 815.
Asante sana, ametumia Miracle Chai imemaliza vidonda vyake. Anakwambia amekula dagaa, bado maharage,
Bado maharage.
bado ndizi.
Ndizi nimekula?
Haujaumwa?
Hapana.
Na ulikuwa kila ndizi ilikuwaje?
Nilikuwa sili ndizi kabisa.
Hey, hey, Miracle Chai imeshafanya mambo yake. Ya mtazamaji unayenifuatilia, niko kwenye banda moja ambalo almost wanafanya kazi kama ambazo mimi nafanya. Mimi sinaga mbambamba, unafikiri nina wivu? Yaani yeye anapata na mimi napata. Ukiona competitor ambaye anamchukia mwenzie, ujue huyu hajui biashara. Hawa wana dawa za kutibu kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, kusafisha damu, upele, fungus, meno, miguu, kuuma na kuwaka moto, UTI, mgongo na kadhalika, na wanaitwa African Herbal Clinic, na hawa nadhani wanatokea Mwanza. Tunatibu magonjwa sugu na kutoa ushauri. Haya, nikae wapi nipewe ushauri?
Hapa. Okay. Sasa niko kwa daktari. Habari yako dada?
Salama za kwako?
Salama. Mimi kinachoniuma ni unene. Unene wangu ukija mimi nahisi kama naumwa.
Ndio.
Sasa unanisaidiaje?
Kwenye swala la unene tunao dawa nzuri kabisa inaitwa TK Nguvu Power One. Kazi yake kubwa ni kwenda kuondoa yale mafuta mwilini. Ile dawa unakunywa baada ya masaa 5 inakusaidia wewe kupata choo cha mafuta. Kwa hiyo inasaidia kupunguza nyamanyama za pembeni na tumbo. Kwa hiyo unapopunguza zile nyamanyama na tumbo, na uzito pia unapungua.
Wacha. Sasa mimi najifanyaga najua kuongea dadek. Nimefika mahali pake. Na jino bila kung'oa.
Jino bila kung'oa, tunao dawa nzuri kabisa, ni dawa ambayo iko kwenye mfumo wa maji, ni mitishamba ambayo haina chemicals zozote zile. Ile dawa unachukua unasukutua mdomoni dakika 5 mpaka 10. Kwa nini tumeiweka kwenye mfumo wa maji? Ili kusudi iwe na uwezo wa kuingia kwenye fizi kote. Kwa sababu maji kama maji tunavyojua ile kile ni kimiminika, na ukaweka mdomoni ina uwezo wa kupenya sehemu zote za kinywa. Kwa hiyo inasaidia kwenda kuua wale bakteria na kusafisha meno yako kwa ufasaha kabisa.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Asumani au Mama Mchuma.
Mama Mchuma, nimefurahi sana kusogea kwenye ile banda. Na unajua kwa nini nimesogea hapa?
Sijajua.
Hata mimi nimekutibu. Hata mimi wewe umenitibu na mimi nimekutibu. Kuna kitu nimechukua hapa nilikuwa najisikia kizunguzungu, nikapita kaniambia tumia hiki. Kiukweli nikawa sawa kwa dakika. Kwanza nimetokea wapi?
Sisi tunatoka Arusha.
Ah, kumbe sio Mwanza.
Ndio, Arusha.
Ah, wewe ni kompetita mdogo mdogo. Ungekuwa unatokea Mwanza ningeweza nikabana, lakini kama Arusha, waambie Arusha wapi?
Arusha Kijenge.
Kijenge mimi nimekaa huko kule Moshono kule, unaenda kama unaenda kule Uzunguni kule, kama unaenda Masai Camp.
Arusha mimi sio mwenyeji wala sio mzaliwa wa huko. Nimeamua kuweka ofisi yangu Arusha kwa sababu miti mingi naipata kutoka Arusha. Ndio maana nikaweka ofisi Arusha, lakini mimi ni mzaliwa wa Mwanza, mimi ni Msukuma.
Oh, hapa uwanjani kuna kelele za hapa na pale, lakini tunaamini mnatusikia vizuri sana. Okay, namba zako za simu tafadhali kwa watu ambao wako mbali wanahitaji dawa zako.
Namba zangu za simu ni 0676625501. Namba ambayo utanipata kwa uharaka zaidi. 0676625501.
Mimi nimekupa nini?
Wewe umenipatia dawa pia.
Kiseme.
Sikikumbuki jina lakini umenipa dawa nzuri sana kama ulivyosema.
Kidonge.
Kinaitwa kidonge cha ku
Kidonge chetu. Mambo darling.
Poa, habari ya wewe?
Poa sana. Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza.
Umeleta nini?
Mimi nimeleta vyombo mahali hapa, tumewasogezea huduma nzuri kwa wamama jikoni. Tuna masufuria, masahani, hotpot, yani vyombo aina zote ziko hapa. Bei sawa na bure, tumeshusha kwa msimu.
Wale walioko hapa Bukoba, Kagera waje.
Waje kwa wingi, yani wakipoteza muda huu na wakati huu, sidhani kama wanaweza wakapata tena chance ya kupata vitu vya bei fololo kama hivi.
Kuna kamsemo tumekutana nako hapa uwanjani kwamba hapa Kagera vitu vinauzwa bei kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana watu wanatunza pesa zao wanakuja kufanya shopping kwenye maonyesho kila mwaka. Wewe umekutana na huo msemo?
Tumekutana nao sana hizo changamoto na sisi tumezifanyia kazi, ndio maana tumewasogezea huduma mahali hapa kutoka huko tulikotoka, tumewaletea mahali hapa, lakini bado tumeshusha bei kwa asilimia karibia 50
Ili waweze kupata wanunue zaidi.
kabisa. Kwa hiyo mimi Mwanza napatikana Buzuruga, niko Buzuruga pale maduka ya msikitini, tunawakaribisha sana.
Aha, wewe Mwanza unapatikana wapi? Unatumia jina gani Instagram?
Instagram natumia Ndende.
Ndende Vyombo.
Ndende Vyombo.
Jamani mtazamaji, duka lake ama banda lake ndio ile hapa. Kuna vitu vizuri sana sana sana, kwa sababu mimi ninauza vyombo, so ninajua yani ana vitu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ana vitu ambavyo Kagera mnapata, na hii nadhani hii ni ile fryer ya kutengeneza chips bila mafuta, si ndio?
0679048050.
Mimi pia nimenunua sahani, nimenunua vikombe, na wewe umenunua kitu kwangu. Umenunua nini?
Mimi nina changamoto ambayo ni sio haiko wazi kuisema kwa public, lakini nishaonana na dokta wangu hapa. Matatizo ya wanawake, kile kidonge kinawekwa kule Ikulu kina yani mpaka sasa hivi najisikia free, Nasikia yani mwili uko sawa, nilikuwa nasumbuliwa kiuno, mgongo, lakini mpaka dakika hii nina siku 2, lakini ninajisikia niko vizuri kabisa.
Umeonaje baada ya kuweka? Waambie namba zako.
0679048050.
Nina cha kuongezea.
Popote ulipo unatumiwa mzigo wako, chochote utakachokipenda kwa uaminifu mkubwa kabisa.
Asante sana.
Anaongezea.
Huyu ni yule.
Nina cha kuongezea.
Okay.
Nakupenda sana Flora. Wewe ni mtu wa watu, unajitolea, una moyo wako. Nakupenda sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Ni mjasiriamali ambayo hauna roho mbaya wala hauna kukunja.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka dadangu.
Tunauza dawa. Yaani tutauza dawa na tutakuwa matajiri.
Wauza dawa.
Wauza dawa za asili.
Amina, inshallah utajiri wa.
Mtuite waganga sawa. Mtuite si nini sawa.
Sawa.
Hatuna mbambamba.
Na ramli mnapiga.
Una ramli?
Mnapiga.
Ramli napiga. Wewe ukija vibaya nakupigia ramli. Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na hapa kwa siku ya leo ndio tumefika mwisho, lakini tunaendelea kupokea wateja. Lakini usisahau kama uko Bukoba, kwenye banda letu kuna ofa kabambe, fanya usogee hapa. Lakini nadhani mlimsikia daktari wa hapa Kagera Bukoba aliyeongea na nyie juu ya kile kidonge chetu cha kuondoa matatizo sugu kwa wanawake. Basi kama wewe ni moja ya mwenye shida hizo, unaweza ukapiga simu, namba zetu za simu zinazunguka hapo ili tuweze kukusaidia. Nashukuru sana, tumetuma vidonge vile Marekani, India, tumetuma Canada, tumetuma Oman, tumetuma Dubai, yani nchi zote tumetuma. Lakini cha ajabu sasa, tulioko ndani Tanzania hatuoni kama afya zetu zinahitaji huduma. Kama kwa sababu mara nyingi walioko kule nje tunapata simu, mtu anakuambia nimepewa namba yako na dadangu yuko Marekani. Wewe uko Tanzania unapewa namba na dadako yuko Marekani ili uweze kupata tiba. Halo, sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tuendelee na mengi mengine yanayokujia kutoka kanda ya Ziwa kwa wakati huu nikiwa Bukoba.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.